Kamaliza taratibu zote, siku ya siku ambayo mzee karudi, na wale pia ndo siku ambayo itakiwa waje wamalize sasa.
Mhm.
Hiyo siku ambayo mzee naye alikuwepo pale.
Mm.
Si umeelewa?
Ndio.
Wamefika, ugeni umefika pale, ugeni mzee, mbona sielewi hapa?
Ugeni sasa. Kuna ugeni.
Mm.
Vipi?
Mm.
Na ugeni mzee, ugeni wa nini?
Hapo.
Mzee, si unakumbuka tulipiga simu mbili tatu? Ambia ndio nakumbuka.
Mm.
Sasa wale watu wamkuja inatakiwa wamalize. Mzee akaona we.
Mhm.
Mbona siwaelewi?
Haelewi nini sasa?
Yaani mbona sielewi?
Haelewi nini, mbona ameelekezwa jamani?
Akasema sawa mlinielekeza lakini mbona sielewi?
Nini?
Kwa nini ugeni ufikie hapa?
Ah.
Ah.
Si umeelewa?
Mm.
Aha.
Mzee maswali, kwa nini ugeni?
Ufikie
Kwa nini
Ufikia hapa.
hapa.
ugeni ufikie hapa?
Manake alikubali lakini alijua ni sehemu nyingine tofauti.
Kwamba kuna
Mhm.
sehemu ambayo wanaweza kutoa labda imeandaliwa wao wafikie kule.
Mm.
Binti kabidi aongee na babake, baba sasa utafikia wapi? Na hapa sina nyumbani.
Mhm.
Angamwambia binti, sikiliza, hapa nyumbani kwa nani?
Mm.
Kwa baba.
Mhm.
Wewe hapa ni kwako. Huyo binti anayeozeshwa ni wa nani?
Mhm. Baba yake yuko wapi?
Baba yake yuko wapi?
Ah.
Si umeelewa? Baba mtoto yuko wapi? Wa huyu binti yuko wapi baba yake mzazi?
Manake babu sasa hataki kupokea mahari ya mjukuu kwenye nyumba yake.
Ewa.
Anataka huyu mjukuu sasa aende kwa baba yake, si ndio?
Kwanza babu akawa anapata hasira.
Eh,
Inakuwaje anapokea mahari ya mjukuu ikiwa binti yake no mia mbovu ambayo imeenda kumfikia?
jamani, sasa hajaolewa, si yuko pale
Mhm.
Mzee, mkamalize huko. Oh, atajua wao.
wapi?
Mama atajua na binti waenda kupokelea wapi mahari.
Jamani.
Lakini mzee pale kati ya mgomo hataki kabisa kupokea mahari nyumbani kwake.
Lakini pia mm.
Kati ya mgomo pale.
Asa.